Hii ni YouTube ya East Africa TV na EastAfricaRadio. Mimi naitwa Sangu Joseph. Ya kila napokuja mbele ya masikio yako ama mbele ya macho yako, basi jua kuwa nina taarifa mpya ambayo nimekuwekea muda huu hapa. Taarifa yenyewe ni kwamba kama unakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu hapa huu, I mean kama kwenye mwezi wa pili ama mwezi wa kwanza, kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana mtandaoni juu ya barua ambayo iliandikwa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, na maanisha Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Barua hiyo aliandika kuipeleka Benki ya Dunia akishawishi kwamba isitoe mkopo kwa Tanzania kwa ajili ya uboreshaji wa swala la elimu hapa nchini. Zitto Kabwe katika barua yake alieleza mengi kidogo. Moja vitu ambavyo alivieleza, alisema kwamba huo mkopo endapo mtaikabidhi Tanzania, wakati huu Tanzania tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na karibia maeneo mengi ama shule nyingi zinaendeshwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huo mkopo ukiipatia serikali ya Tanzania, maana yake ni sawasawa na kuifund Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo itakuwa majanga makubwa sana kwa vyama vya upinzani hapa nchini. Basi bwana, leo nina taarifa mpya kutoka kwa Benki ya Dunia ambao wenyewe wamejibu yale maombi ya Zitto Kabwe. Tunaweza kusema wamejibu maombi ya Zitto Kabwe, lakini wao wamekuja kivingine kwa kueleza kwamba wameidhinisha ule mkopo wa dola milioni 500, dola za Kimarekani milioni 500, ambao kwa sasa Tanzania itapokea hizo hela kwa ajili ya mradi ama kwa ajili ya program ya uboreshaji wa suala la elimu hapa nchini. Inawezekana labda ikawa ni taarifa njema sana kwa serikali ya Tanzania, lakini isiwe taarifa njema sana kwa Zitto Kabwe na baadhi ya watu ambao walikuwa wakimuunga mkono. Basi bwana, taarifa mpya ambayo nimekuletea leo hapa ni kuhusiana na hilo swala la Benki ya Dunia kuidhinisha mkopo wa dola milioni 500, dola za Kimarekani milioni 500. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tu bonyeza alama subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata zile story kali za kila siku tu, michezo, burudani, siasa ama vitu vingine. Lakini pia usiache kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa kuandika @SanguJoseph.